Karibu msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu inayoitwa Muuaji Mwenye Roho ya Huruma. Katika sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo baadhi ya wanajeshi walikuwa na mihemko mikali sana. Kwa hiyo kwa haraka walijichagulia wasichana waliowahisi watawafaa, kisha mmoja mmoja akaanza kuingia na msichana aliyemchagua kwenye moja kati ya chumba ambacho kilikuwa hakipo mbali sana. Wale wanakijiji walilani sana kile kitendo cha mabinti zao kubakwa wakiwa wanawaona, lakini hawakuwa na la kufanya kwa sababu walikuwa wametekwa. Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu. Wanajeshi 17 akiwemo Sergeant Fidel waliwabaka wale wasichana isipokuwa kwa Ziko na Kiduchu ambao wao walikuwa bado wamesimama na wasichana ambao walichaguliwa. Kwa hiyo nyie ndio watakatifu sana, si ndio? Alihoji Sergeant Fidel huku akiwa anafunga zipu, kwani ndio alikuwa ametoka kumbaka msichana mdogo muda sio mrefu. Kiduchu alimwangalia yule msichana ambaye alikuwa amechaguliwa kwa makini usoni, kisha akamgeukia Ziko kumtazama. Ziko, ujue hapa tupo kwenye hatari na nafasi kama hizi hazijirudii tena. Ni bora tufaidi kabisa, hata tukija kufa tuwe tumeshafaidi. Kwa kweli nisamehe tu Ziko, aliongea Kiduchu huku akijiandaa kwenda kufanya uzinzi au kwenda kumbaka yule msichana. Lakini Ziko aliamua kumshika Kiduchu mkono na kumtazama ili asifanye kile kitendo. Kiduchu, fikiria mara mbili kabla ya kutenda, aliongea Ziko huku akimwangalia Kiduchu. Maneno ya Ziko yalimwingia vizuri Kiduchu ambaye aliamua kusitisha jambo alilokuwa anataka kulifanya. Wale wasichana wawili kati ya 20 walisogezwa mbele, ndio waliobahatika kutokubakwa, kwani Ziko na Kiduchu hawakutaka kufanya ule unyanyasaji. Moyo wa Ziko ulimuuma sana, kwani aliona dhamira ya kupambana na waasi iliyowapeleka Sudan imebadilika na kuwa dhamira ya kuzikandamiza haki za binadamu. Ziko hakuwa tayari kuona unyama kama ule unaendelea kutokea, hivyo alipanga kumpindua Sergeant Fidel. Msikilizaji, mambo yanazidi kubadilika kila kukicha. Nini hatima kikosi cha Sergeant Fidel ambacho kwa kiasi kikubwa kinaonesha kutoelewana? Baada ya Sergeant Fidel kuridhika na jambo alilolifanya kwenye kile kijiji, aliamua kuanzisha safari ya kusonga mbele zaidi. Kikosi cha Sergeant Fidel kiliondoka kwenye kile kijiji kikiwa kimebebelea chakula cha kuwasogeza mbele ya safari, ambacho ilikuwa ni safari ya kuwasaka waasi ambao kwa kiasi kikubwa walionekana kutikisa ndani ya nchi ya Sudan. Kwa bahati nzuri, wale wanakijiji ambao hawakuleta ubishi waliachwa wakiwa hai bila kujeruhiwa. Japokuwa wale wanakijiji walikilaani sana kile kikosi cha Sergeant Fidel ambacho kilikeuka haki za binadamu na kuwabaka baadhi ya wasichana ambao walikuwa wanapatikana kwenye kile kijiji. Sergeant Fidel alifungua mfuko wake wa combat, akatoa ramani na kuanza kuiangalia kwa makini. Nafikiria inabidi tuongeze mwendo ili usiku utukute tukiwa tumevuka huu msitu mdogo, kisha tuingie kwenye mji wa juu kule ambapo inaaminika waasi wamekimbilia huko, aliongea Sergeant Fidel, kisha akaikunja ile karatasi vizuri ya ramani na kuirudisha mfukoni. Kikosi kizima kilikubaliana na mawazo ya Sergeant Fidel, kwani kulikuwa na mwendo mrefu kufikia ule mji ambao ulikuwa maeneo ya juu kabisa kaskazini mwa Shamal Darfur. Kikosi kizima kiliongeza mwendo wa kutembea ili waweze kupita kwenye njia ambayo ilikuwa inakatiza kwenye msitu mdogo kabla usiku haujaingia, kwa sababu kwa wakati huo ilikuwa imetimu mida jioni. Jua lilikuwa ndio linaanza kupunguza mwanga wake. Kipindi wanatembea, Sergeant Fidel aliweza kupokea simu kutoka kwa sergeant mwenzake ambaye alikuwa ameelekea upande mwingine na kikosi chake. Over, over, tunakufa huku. Wanajeshi wetu karibia wote wameshambuliwa huku tulipo. Kile kikosi cha kusini chote kimeteketezwa. Msaada tafadhali, msaada tafadhali. Tunazidi ku...
Yalikuwa ni maneno ya Sergeant mwingine ambaye hakumaliza kuongea, ukasikika mlio wa risasi mkubwa kabisa ulioambatana na milipuko kwa upande wa pili wa ile radio call ambayo Sergeant Fidel alikuwa anawasiliana naye. Sergeant Fidel alivuta pumzi nzito, kwani ilionyesha kabisa ya kwamba ni yeye peke yake ambaye alibakia na kikosi, kwa sababu vile vikosi vingine viwili vilikuwa vimeshambuliwa kwa kushtukiza, yani ambush, na baadhi ya waasi waliokuwa wamejichimbia upande wa kusini. Sergeant Fidel ilibidi asimamishe kikosi chake na kuanza kukipa maelekezo. Mafande, vikosi viwili inaonyesha vimeshambuliwa na kusambaratishwa kabisa. Kimebakia kikosi hiki tu, kwa hiyo inabidi na sisi tukavamie wale waasi walio maeneo ya juu kabisa mapema kabla hawajashtuka. Aliongea Sergeant Fidel huku akiwa amekunja sura. Ziko aliamua kumwambia Sergeant Fidel ya kwamba ni vyema turudi upande wa kusini tukawasaidia wenzetu, unaweza kuta kuna ambao bado wapo hai. Aliongea Ziko huku Kiduchu akionekana kumuunga mkono, lakini Sergeant Fidel alisimama katika msimamo wake ya kwamba inabidi waendelee na safari mbele, hakuna kurudi nyuma. Tunasonga mbele kama ilivyo kauli mbiu ya jeshi, nyuma ni mwiko. Aliongea Sergeant Fidel kisha akaanza kuongeza msafara. Ilibidi wanajeshi wote wamfuate Sergeant Fidel kwani ndiye aliyekuwa mkuu kwenye ule msafara. Ziko na Kiduchu waliamua kumfuata pia Sergeant Fidel, lakini kwa siri sana walikuwa wanapeana ishara ambazo zilikuwa zinaashiria kabisa kwamba kumpindua Sergeant Fidel ambaye alionekana kutumia zaidi ubabe kuliko kuwasikiliza wanajeshi wake. Ile safari ya kuelekea maeneo ya mji juu kabisa ilikuwa ni ndefu kiasi, kwani muda mwingi kile kikosi cha Sergeant Fidel kiliutumia kutembea. Hatimaye wakafanikiwa kuukaribia ule msitu mdogo ambao ilikuwa ni lazima wauvuke ili waingie kwenye mji ambao ndio uliaminika kuwa sehemu ambayo baadhi ya waasi walikimbilia kujichimbia. Sergeant Fidel alitoa ishara za kijeshi na kila mwanajeshi akaikamata silaha yake sawa sawa. Wakawa wanakatiza kwenye ule msitu ambao ulionekana kupoa sana. Kila mwanajeshi alikuwa anahema juu juu, kwani ile njia ambayo ilikuwa inakatiza kwenye ule msitu mdogo ilikuwa inatisha sana. Kwa umakini wa hali ya juu, kila mwanajeshi alikuwa anatembea kwa uangalifu ili asije akaingia kwenye mtego wa waasi. Giza nalo ndio lilikuwa linaanza kuchukua nafasi yake taratibu. Baada ya kutembea kwa hatua kadhaa, kile kikosi cha Sergeant Fidel kilianza kuona maiti za watu ambazo zilikuwa zimetundikwa kwenye miti mithili ya nyama zilizoning'inizwa buchani. Kiduchu baada ya kuziona zile maiti aliamua kupiga ishara msalaba na kusali sala yake ya mwisho kimoyomoyo, huku akimwomba Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi, kwa sababu alifahamu kabisa hawezi kurudi akiwa hai. Wakati huo Ziko naye alikuwa makini sana kuangaza kulia na kushoto kama ataona hatari yoyote inayomkaribia. Ziko alimkonyeza Kiduchu akampatia ishara ya vidole akimaanisha ni muda mwafaka kulitenda jambo ambalo walikuwa wamelipanga kwa siri bila mwanajeshi mwingine kwenye kile kikosi chao kufahamu. Kwa haraka sana Ziko na Kiduchu walimgeukia Sergeant Fidel na kumuonesha mitutu ya bunduki. Hapo hapo ulipo, usitikisike. Ukijaribu kuleta fujo tunakufa wote, aliongea Ziko huku akimkodolea macho ya chuki Sergeant Fidel ambaye alishikwa na butwa. Wanajeshi wengine wapatao 17 waliamua kuzielekeza bunduki zao kwa kina Ziko na Kiduchu. Wekeni silaha zenu chini, mkimuua mkuu basi na nyie tunawaua, aliongea mwanajeshi mmoja miongoni mwa wale 17 akiamuru Ziko na Kiduchu washushe bunduki zao chini, lakini Ziko na Kiduchu hawakuwa tayari hata kidogo. Waliona ni vyema wauliwe wakiwa tayari wamemuua Sergeant Fidel ambaye alikuwa anakiuka haki za binadamu. Msikilizaji, tafrani tayari imeibuka ndani ya msitu mdogo baada ya Ziko na Kiduchu kutekeleza tukio la mapinduzi. Nini kitaendelea katika kikosi hiki cha Sergeant Fidel ambacho kimeonyesha dhahiri kabisa kukosa mwelekeo. Basi ule mzozo ulioibuka miongoni mwa wanakikosi cha Sergeant Fidel ulikuwa ni mkubwa kiasi. Kile kikosi kilionekana kukosa muunganiko wa maana, kitu kilichopelekea marumbano na kugeukana kuchukua nafasi. Ziko na Kiduchu hawakuwa tayari kusarenda licha kuzungukwa na wale wanajeshi wengine 17 waliokuwa wanawaambia Ziko na Kiduchu waache mara moja kitendo ambacho walikuwa wamedhamiria kukifanya. Kitendo cha kumuua Sergeant Fidel kipindi ule mzozo unaendelea, ghafla ilisikika milio ya risasi ikirindima kwenye lile eneo. Ile tahamaki, wanajeshi watatu wa kikosi cha Sergeant Fidel walikuwa wameanguka chini baada ya kupigwa risasi ambazo zilikuwa zinatoka kwenye kichaka ambacho hakikuwa mbali sana. Baada ya lile tukio kutokea, mabishano kwenye kile kikosi cha Sergeant Fidel yalipoa, kila mwanajeshi akawa amechukua tahadhari ya kujificha ili kuokoa uhai wake, kwa sababu ilionekana kabisa lile eneo lilikuwa limevamiwa. Akili ya kumuua tena Sergeant Fidel haikuwepo kichwani mwa Ziko, bali kitu kilichochukua nafasi kwa wakati ule kilikuwa ni kujiokoa kutoka kwenye ule mtego ambao haukujulikana vizuri. Risasi ziliendelea kulindima, kwani majibizano yalikuwa ni makali kupita kiasi. Muunganiko wa Sergeant Fidel na kikosi chake hususan Ziko ulirudi tena, kwani kwa muda ule waliweka pembeni tofauti zao, wakawa kwa pamoja ili kusaidiana kurusha risasi kwenye eneo ambalo ndilo eneo lilionekana kuwa na wahalifu ambao walikuwa wamejificha. Wanajeshi wa Sergeant Fidel walianza kupungua mmoja baada mwingine, kwani wengi wao walikuwa wanapigwa risasi pindi walipokuwa wanajaribu kuhama upande mmoja kuelekea mwingine. Msinuke, kila mmoja atulie hapo hapo alipo, alifoka Sergeant Fidel baada ya kuona wanajeshi wake wanazidi kupungua. Wanajeshi takriban 15 walipoteza maisha pale pale, huku muuaji akiwa bado hajajulikana hata sura yake, kwa sababu risasi zilikuwa zinapigwa kutoka katika kichaka ambacho kilikuwa ni ngumu kukisogelea. Sijui alikuwa ni sniper huyu? Oh, itakuwa wapo wengi, inabidi uwazunguke kwa nyuma, bila kufanya hivyo tutafia hapa, aliongea Ziko kwa sauti ya chini, akimsihi Kiduchu ajaribu kuzunguka kwa nyuma ya lile eneo ambalo risasi zilikuwa zinapigwa kuja upande wao. Wakati huo Sergeant Fidel alikuwa upande wa pembeni, naye akilunga mkono lile wazo la Ziko la kukizunguka kile kichaka ambacho kilikuwa hatua kadhaa kutoka eneo ambalo walikuwa wamejificha. Kiduchu baada ya kuambiwa vile aliwaza kwa kina, hakuna mjinga hapa, yaani mimi ndiye niwe chambo. Yalikuwa ni mawazo ya Kiduchu, kisha akaamua kuhamisha ule msala kwa mwanajeshi mwingine. Wawili ambao walikuwa pale wapo upande wa pili wakiwa wamejificha chini ya gogo. Kiduchu aliwapatia ishara za mikono wale wanajeshi ambao walianza kuinuka kwa kunyata ili wakizunguka kile kichaka. Lakini kabla ya kufanya chochote, risasi mfululizo zilitua kwenye vifua vyao na kufanya waanguke chini kama mizigo. Kikosi cha Sergeant Fidel karibia chote kilikuwa kimesambaratishwa kwa muda mfupi na kubakia watu watatu ambao ni Ziko, Kiduchu na Sergeant Fidel mwenyewe. Ziko aliona ni upuuzi kuendelea kulala pale chini wakati wenzake karibia wote walikuwa wameshapigwa risasi na kuuliwa. Ziko ilibidi aanze kunyata kwa kutambaa kama nyoka pale chini, huku akijivuta kwa kujisogeza pembeni ili kukisogelea kile kichaka, kwa sababu alikuwa anataka kufahamu ni nani aliyekuwa na uwezo mkubwa kupiga risasi kiasi kile. Ziko kwa taratibu alikuwa na crawl, anajivuta hivi hadi akafanikiwa kukisogelea kile kichaka. Kwa umakini wa hali ya juu, Ziko alianza kunyata taratibu bila kusikika hadi akafanikiwa kufika eneo la tukio. Ziko hakuamini macho yake baada ya kukuta mtu ambaye alikuwa anapiga zile risasi. Moyo wa Ziko ulidunda kwa nguvu sana, kwani kitu ambacho alikikuta hakuwa amekitegemea.
Ziko alikuta mtu anayepiga risasi ni mtoto wa miaka iliyokadiriwa kuwa 15. Yule mtoto alivyomuona Ziko amemtokea kwa nyuma, alitaka kukimbia, lakini Ziko alimrukia mithili ya kipa anayerukia mpira uliopigwa kwenye engo. Yule mtoto alivyotaka kuleta fujo, Ziko aliamua kumtuliza kwa kumpiga ngumi moja ya mdomo iliyomtuliza kiasi. Yule mtoto alionekana kuwa ni mtoto hatari sana, kwani muonekano wake ulitosha kabisa kueleza jinsi ya roho yake ilivyo, kwani alikuwa ni mweusi sana aliyevalia mavazi ya kijeshi yaliyochakaa, huku katika kifua chake akiwa ameuzungusha mkanda wa risasi. Ziko alivyomdhibiti vizuri yule mtoto, aliamua kuwaita wenzake ambao walikuwa ni Sergeant Fidel na Kiduchu waje kujionea. Sergeant Fidel na Kiduchu walivyofika hawakuuliza, walianza kumpiga yule mtoto kwa nguvu sana, kwani walikuwa na hasira sana kipindi walipokuwa wanaona wanajeshi wenzao wamelala chini usingizi wa milele. Yule mtoto alipigwa sana hadi akawa anavuja damu puani. Ziko alikuwa pembeni akiangalia kile kipigo ambacho yule mtoto alikuwa anapatiwa, huku Sergeant Fidel akimlazimisha aseme sehemu ambayo wenzake walikuwa wamejificha. Ziko aliamua kuingilia kati. Inatosha, msimuue, muacheni, muacheni, aliongea Ziko akiwasihi wenzake wasimuue yule mtoto ambaye kwa umri wake hakutakiwa kabisa kujiingiza kwenye kundi la waasi ambao walimbadilisha na kumfanya kuwa mtoto mwenye roho ya kikatili kabisa. Sergeant Fidel alikuwa ni mwanajeshi mwenye roho ngumu, lakini siku hiyo hata yeye alitoa chozi pindi alipokuwa anaziangalia maiti za wanajeshi wenzake waliokuwa wamelala pale chini. Ilibidi Sergeant Fidel aache kumpiga yule mtoto, kisha akakaa chini na kuanza kuongea huku machozi yanamtiririka kama mtoto. Hata Ziko siku hiyo alishangaa kuliona chozi la Sergeant Fidel kwa mara ya kwanza. Sergeant Fidel aliongea mambo mengi sana akiwa amekaa pale chini. Ziko na Kiduchu, nyie bado ni wanajeshi wachanga sana. Hii nadhani ni vita yenu ya kwanza, hamwezi kutambua mambo mengi yaliyokuwa yamejificha vitani. Hapa mnaponiona nimepoteza marafiki zangu wengi sana kwenye uwanja wa vita. Ndio maana kuna muda nafikia hata hatua ya kuvunja haki za binadamu nikiwa vitani, kwa sababu nimejifunza vitu vingi sana kwenye uwanja wa vita. Huruma ni adui mmoja mkubwa sana ambaye inabidi mpigane naye kabla ya kuwaza kuwapiga waasi. Yalikuwa ni maneno ya Sergeant Fidel ambaye aliyaongea huku analia. Sergeant Fidel alisisitiza kwamba huruma kwenye uwanja wa mapambano haihitajiki hata kidogo. Maneno Sergeant Fidel yalimuingiza vizuri Ziko, lakini Ziko hakuona haja ya kumuua yule mtoto mdogo, kwa hiyo ilibidi amnyanyue ili aondoke zake, lakini yule mtoto kwa siri alikuwa anachomoa kisu ili amchome Ziko. What? Alishangaa Ziko, kisha akakwepa kile kisu kilichokuwa kinakuja tumboni mwake. Ziko alikiwahi kile kisu, akamkamata yule mtoto vizuri, kisha akampitisha shingoni mwake na kumchinja. Nisamee mtoto, sikuwa na jinsi, aliongea Ziko huku akimlaza yule mtoto chini taratibu, kwani ndio alikuwa anakata roho. Ilibakia kidogo Ziko aponzwe na huruma yake. Sergeant Fidel, Ziko pamoja na Kiduchu waliamua kuunganisha nguvu zao kwa pamoja, wakiwa tayari kupambana hadi tone la mwisho la damu. Lakini hawakujua ya kwamba waasi nao walikuwa sio watu wa mchezo mchezo hata kidogo. Je, ni nini hatima ya Sergeant Fidel, Ziko, Kiduchu kwenye uwanja wa mapambano? Hatua moja huanzisha hatua nyingine. Basi bila kupoteza muda, kikundi cha watu watatu, Sergeant Fidel, Ziko na Kiduchu, kilianza safari ya kusonga mbele, lakini kwa wakati huo giza lilikuwa limeshachukua nafasi yake. Ilibidi Sergeant Fidel, Ziko na Kiduchu wajihifadhi kwenye ule msitu mdogo hadi kulivyopambazuka, Kisha wakawa wanaendelea na safari yao ya kusonga mbele, lakini jambo la kushangaza ni kwamba pindi walipomaliza ule msitu walikutana na kundi kubwa la vijana mbele yao walioonekana kuwa wameshikilia silaha za kila aina. Kwa haraka wale vijana walionekana kuwa sio watu waliokuwa na lengo zuri kwa kina Sergeant Fidel, kwa sababu sura zao zilikuwa zimekunjamana kwa chuki, huku wakiwa wamejichora michoro mbalimbali kwenye miili yao. Sergeant Fidel alitaka kurushiana risasi na wale vijana wengi ambao walikuwa ndio waasi, lakini Ziko alimkataza kiaina, akawaambia hawawezi kupambana nao kwa sababu wapo wengi sana. Kamanda, usijaribu kufanya hivyo, tutauliwa wote hapa, wale wapo wengi sana, aliongea Ziko, kisha akatupa bunduki yake chini kuonesha ishara ya kusalenda amri. Kiduchu naye hakuwa na jinsi, aliamua pia kuitupa ile silaha yake chini na kunyoosha mikono yake miwili juu kama alivyofanya Ziko. Mtu ambaye alionekana kuwa mbishi kidogo alikuwa ni Sergeant Fidel, ambaye kwa upande wake alikuwa bado ameishikilia bunduki yake mkononi. Kamanda, utapigwa risasi. Tupa bunduki yako chini. Haraka haraka, kabla hawajatufanya chochote hapa na kutufyatulia risasi, Ziko alimsemesha Sergeant Fidel akimsihi aitupe ile bunduki yake chini. Sergeant Fidel baada ya kujifikiria sana aliamua kuiangusha bunduki yake chini. Wale vijana waliounda kundi la waasi wapatao 70 walianza kushangilia kwa kuimba nyimbo mbalimbali huku wakifyatua risasi zao juu kuashiria walikuwa wameshinda. Kipindi lile shangwe linaendelea, mtu mmoja wa makamo kidogo aliyevalia combat za kijivu huku mwili wake ukiwa umezungukwa na mikanda ya risasi alisogea kwa mbele kidogo, kisha akaongea maneno ambayo yalifanya lile kundi zima la waasi likae kimya. Yule mtu alionekana kama ndiye mkuu wa kile kikosi, kwani aliwaamuru vijana watatu wasogee mbele na kuwakamata Sergeant Fidel, Ziko pamoja na Kiduchu. Wale vijana walitii amri ya bosi, kwani walisogea haraka wakawakamata mateka wao, kisha wakaanza kuwafunga kamba ngumu mikononi. Baada ya Sergeant Fidel na watu wake kufungwa kamba, hafla walianza kuchezea kipigo kitakatifu kutoka kwa wale waasi ambao hawakuonekana kuwa na huruma hata kidogo. Miili ya kina Sergeant Fidel, Ziko na Kiduchu iliharibiwa kwa muda mfupi, kwani kila kijana wa lile kundi la waasi alikuwa anajaribu kuwapiga japo ngumi moja kama sio teke. Baada ya kile kipigo, wale waasi waliamua kuanza kuwasukuma kwa kuwasogeza mbele, wakiwa na lengo la kuwapeleka kwenye kambi yao iliyokuwa inapatikana maeneo ya kusini juu. Kile kikosi cha waasi kilifanikiwa kufika kwenye kambi ambayo ilikuwa inaonekana kuwa kambi ya kutisha zaidi, kwani vichwa vya wanajeshi mbalimbali vilivyokatwa vilikuwa vimetundikwa kwenye nguzo zilizopo pembezoni mwa ile kambi. Moyo wa Kiduchu ulienda kasi sana baada ya kuona vile vichwa vya wanajeshi vikiwa vimetundikwa juu ya nguzo mbalimbali. Hata Sergeant Fidel na Ziko walionekana kushtushwa na lile tukio, kwani ilikuwa ndio mara yao ya kwanza kabisa kuona tukio la kutisha kama lile. Mkuu wa lile kundi la waasi aliyejulikana kwa jina la Asambolanga aliamuru Sergeant Fidel, Ziko na Kiduchu wafungwe kwenye chumba kimoja cha mateka kilichotengenezwa kwa miti, kisha waache kwenye kile chumba bila kupatiwa chakula wala maji hadi umauti utakapowakuta. Asambolanga alikuwa ni kiongozi wa lile kundi la waasi ambao wengi wao walikuwa ni vijana wadogo. Asambolanga alipata lile kundi kubwa la vijana kupitia njia mbalimbali kama vile kuwateka kwa nguvu na kuwashawishi, hali iliyosababisha kundi lake la waasi liongezeke na kuwa kubwa sana. Kipindi cha nyuma, Asambolanga alikuwa ni miongoni mwa wanajeshi ambao walikuwa wanalitumikia jeshi la Sudan, lakini mwenendo wa rais wa Sudan ambaye alikuwa anaongozwa kwa wakati huo haukuonekana kumfurahisha Asambolanga, ambaye alijaribu kufanya tukio la kimapinduzi ambalo halikufanikiwa, kwani rais wa wakati huo alionekana kuungwa mkono na wanajeshi wake wengi ambao kwa pamoja walishirikiana kumtandika Asambolanga na wasaliti wenzake ambao baada ya kuona hali imekuwa ngumu waliamua kukimbilia msituni ambako kwa siri walianzisha vikundi vyao mbalimbali vya waasi ambavyo vilianza kuitikisa Sudani tangu kipindi hicho kwa kusababisha vifo vya watu mbalimbali ambao hawakuwa na hatia. Serikali ya nchini Sudani ilijaribu kupambana na wale waasi, lakini hali ya mauaji miongoni mwa raia wema iliongezeka kila kukicha hadi Umoja wa Mataifa Afrika uliamua kuingilia kati kwa kuwatuma wanajeshi wa kulinda amani kutoka nchi mbalimbali barani Afrika. Asambolanga ni mtu mkatili sana, kwani kitendo cha kuua kwake ni jambo dogo sana, mithili ya mtu anayeua mbu kiganjani tu. Asambolanga alitekeleza mauaji yake kwa kuwapiga risasi mateka zake. Wakati mwingine alikuwa anawachinja mateka zake kama mbuzi bila huruma yoyote. Kifo ambacho Asambolanga alikiona ni kifo cha huruma kwa upande wake kilikuwa ni kifo cha kuwafungia mateka kwenye chumba kisha kuwaacha bila chakula wala maji hadi siku ambayo umauti utawakuta. Hakuna kitu kingine ambacho Sergeant Fidel, Ziko na Kiduchu walikuwa na kisubiri zaidi ya kifo baada ya kufungiwa ndani ya kile chumba kilichozungushwa miti migumu sana, mithili ya nondo. Unajua msikilizaji, kuna ile miti migumu kwa wale ambao wamekaa sehemu za interior huko madongo kuinama huko. Kuna ile miti ambayo jamii ya mpingo. Mti ni mgumu kweli kweli, au kama ushawahi kushuhudia mti ambao umetengenezewa ule mchi wa kutwangia kwenye kinu. Ni miti ambayo mara nyingi iko imara sana na hutumika kujengea vitu kama vile vibanda, na mabanda hayo au nyumba hudumu kwa muda mrefu pasi kutobolewa tobolewa. Ndio miti ambayo ilijengewa hapo katika hicho kibanda ambacho alifungiwa Sergeant Fidel, Kiduchu pamoja na Ziko. Basi msikilizaji, ni kwamba jeshi si lele mama. Ni magumu mengi sana wanajeshi ambayo wanapitia hadi pale ambapo wanafanikiwa kurejea majumbani kwao. Sergeant Fidel, Ziko na Kiduchu ni miongoni mwa wanajeshi walioyatoa maisha yao kutetea maisha ya watu wengine, lakini mwisho wa siku kifo ndio kitu pekee ambacho kilikuwa kinaonekana. Huo ndio uliokuwa malipo ya wema ambao walikuwa wameutenda. Ni kitu gani ambacho kitatokea mara baada ya Sergeant Fidel, Ziko na Kiduchu kuwa katika kile kibanda? Basi msikilizaji, siku mbili zilipita kama utani vile, bila chakula wala maji kupelekwa kwenye kile chumba ambacho Sergeant Fidel na wenzake walikuwa wamefungiwa. Njaa ilikuwa ni kali sana, lakini hakukuwa na jinsi, ilibidi wavumilie tu hadi pale ambapo umauti utakapowakuta. Ziko alitamani avunje ile miti migumu ili atoroke kwa ajili ya kuokoa uhai wake, lakini hali ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu ile miti ilikuwa imeshikana hatari na kutoruhusu mtu yeyote aweze kuiondoa kirahisi. Sergeant Fidel aliamua kuanza kutukana matusi huku akifoka kwa nguvu, akiwatuhumu wale waasi kuwa ni watu wabaya wenye roho ya kikatili. Wale waasi walikuwa hawaelewi ile lugha ya Kiswahili ambayo Sergeant Fidel alikuwa anaitumia kufikisha ujumbe. Mkuu wa kile kikosi cha waasi Asambolanga alivyoona kelele zimekuwa kubwa, aliamuru Sergeant Fidel akafunguliwe kutoka kwenye kile chumba kisha atolewe nje. Vijana wa kazi hawakuchelewa, walielekea moja kwa moja katika kile kibanda kisha wakafanikiwa kumtoa Sergeant Fidel huku wakiwa wamemwekea ulinzi wa kutosha, wakihofia asije akaleta fujo zaidi, kwa sababu Sergeant Fidel alionyeshwa kuwa ni miongoni mwa mateka wakorofi. Ziko na Kiduchu hawakuelewa sehemu ambayo Sergeant Fidel alikuwa anapelekwa. Ilibidi wabakie kuwa wengi wa mawazo sana, kwani walijaribu kuchungulia huku na kule kwenye matundu ya kile kichumba cha miti, lakini hawakuweza kuona sehemu ambayo Sergeant Fidel alikuwa anapelekwa. Watakuwa wanampeleka wapi? Kiduchu aliuliza huku akionyesha kuchanganyikiwa sana. Sifahamu sehemu ambayo wanampeleka, lakini sidhani kama watakuwa wamempeleka sehemu salama wale, aliongea Ziko huku akijikuna kichwani mwake.
Kiduchu ilibidi akae kitako huku machozi ya kiume yakiwa yanamtiririka. Taratibu Kiduchu alianza kukumbuka mambo mengi ambayo alishayafanya kipindi cha nyuma. Ziko, lakini kwa nini mwisho wetu uwe hivi? Kumbe huwa mwanajeshi ni lazima ufe kifo kama hiki ambacho tunaenda kufa siku sio nyingi. Ona Ziko, umetunyima chakula na maji na kutufungia kwenye hili banda la miti kama vile sisi ni mifugo. Hata mifugo yenyewe inakula Ziko. Ziko, Ziko, ningezingatia maneno ya mama ya kwamba nisome sana ili nije kupata kazi nzuri. Leo hii nisingekuja kuwa huku kwenye banda la umauti. Roho inaniuma sana Ziko kuona maisha yangu, kijana mdogo kama mimi anaenda kupotea kwenye nchi hii ya Sudani.
Yalikuwa ni maneno ya Kiduchu ambaye alikuwa anaongea huku akilia. Ziko ilibidi amtie moyo Kiduchu ambaye alionekana kukata kabisa tamaa ya kuishi tena. Kiduchu, wewe ni mwanaume wa ukweli. Usijutie kuchagua kazi ya jeshi. Hii ni kazi nzuri ambayo inadhihirisha wanaume wako. Niamini mimi, tuwe wazima au tumekufa, lakini lazima turudi nyumbani Tanzania, aliongea Ziko, kisha akatandika ngumi moja nzito kwenye nguzo za kile chumba kwa hasira sana hadi mtikisiko mdogo ulitokea.
Shit. Oh, oh, shit. Oh. Tutarudi, tutarudi Kiduchu, tutarudi nyumbani.
Ilivyofika mida ya jioni, jua likiwa ndio linaanza kuzama, walionekana vijana wawili wa kile kikundi cha waasi wakiwa wanarudi kwenye kile chumba walichofungiwa wakina Ziko, huku mikononi mwa wale vijana wakiwa wamebebelea viroba viwili ambavyo walikuwa wanavivuruta kuonesha kwamba ndani ya vile viroba kulikuwa kuna mzigo ambao ni mzito kiasi. Kiduchu alivyoona vile alipata kidogo faraja, kwani alihisi kabisa kile kitakuwa ni chakula. Wale vijana waasi walivyokaribia kwenye kile chumba, walifungua kisha wakasukuma vile viroba viwili ndani na kufunga mlango. Ziko alianza kupatwa na wasiwasi, kwani vile viroba vilionekana kulowana damu huku vikiwa vinatoa harufu kama ya nyama mbichi. Ina maana wametuletea nyama mbichi ili tule? Hao jamaa mbona ni wapumbavu sana hawa? Alifoka Ziko huku akiwa anafungua kiroba kimoja ili ahakikishe ni kitu gani ambacho kilikuwepo ndani yake. Oh Mungu wangu! Ni maneno ambayo aliongea Ziko baada ya kufungua kile kiroba, kisha akarudi haraka haraka nyuma na kutapika. Kiduchu ilibidi asogee ili ajionee kitu ambacho kilimwogopesha Ziko hadi afikie hatua kutapika. Kiduchu pia alibakia mdomo wazi baada ya kuona kitu ambacho kilimfanya Ziko atapike. Kiduchu alishikilia kichwa chake kwa mikono miwili huku akiwa anatetemeka sana. Sio Ziko wala Kiduchu ambaye alikuwa na uwezo wa kuvumilia tukio kama lile ambalo kwa haraka unaweza kulieleza kama moja tukio la kinyama sana kuwahi kutokea duniani. Mwili wa Sergeant Fidel ulikuwa umenyofolewa vipande vipande na kuweka kwenye vile viroba viwili. Kiroba kimoja kilikuwa kimewekwa kichwa pamoja na baadhi ya viungo kama vile mikono, miguu, huku kiroba kingine kikiwa kimewekwa kiwiliwili cha Sergeant Fidel ambaye alikuwa ameuliwa kikatili na wale waasi. Hakika lile tukio liliogopesha sana na lilikuwa ni la kutisha sana machoni mwa Ziko pamoja na Kiduchu. Msikilizaji, naendelea kusisitiza tu kwamba jeshi sio lele mama. Ni heshima kubwa yatupasa kuitoa kwa wanajeshi wetu kutokana na mambo ambayo wanakutana nayo huko kwenye kazi yao. Sergeant Fidel ameshatangulia mbele haki. Roho itaniuma zaidi pindi nitakapoona pumzi za Ziko na Kiduchu zinakata kisha kubadilishwa jina na kuwa marehemu. Je, unafikiri Kiduchu na Ziko hatima yao ni nini? Endelea kuwa nami kwa kusubscribe bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila inapoitwa leo. Ziko
na Kiduchu hawakujua ni nini wanatakiwa kufanya ili waweze kujiokoa kwenye balaa lile ambalo lilikuwa mbele yao. Muda wote Kiduchu alionekana kulia sana, kwani alijua ni lazima na yeye atakufa tu. Ziko, hebu jaribu kufikiria jambo ili tujiokoe, aliongea Kiduchu huku akipangusa machozi ambayo yalikuwa hayakatiki machoni mwake. Nitafanya nini Kiduchu, wakati unaona wote tumefungiwa humu ndani? Ziko alijibu hivyo huku akionyesha kuchanganyikiwa kiasi. Ni kweli Ziko alipanga kufanya jambo, lakini alishindwa aanzie wapi. Kwa hiyo Ziko, umeridhia tufie humu ndani? Jaribu kufikiria tena kwa namna ya kujiokoa. Mimi nakutegemea sana wewe. Kiduchu alizidi kuongea huku akiwa anamtikisa Ziko ambaye kwa wakati huo alikuwa amesogea pembeni ya vile viroba viwili vyenye viungo vya marehemu Sergeant Fidel. Ziko alifikiria kwa kina huku akikuna kichwa chake kana kwamba kuna kitu kinamuasha. Baada ya kufikiria sana, Ziko alinyoosha kidole akiashiria ni kama amepata wazo ambalo litawasaidia kutoroka. Nimepata wazo Kiduchu. Nafikiria hii ndio njia pekee ya kuweza kutuokoa humu ndani. Lakini uvumilivu hali ya juu unahitajika ili tuweze kuondoka humu ndani, aliongea Ziko kwa kumfanya Kiduchu awe makini kumsikiliza ili aweze kutambua wazo ambalo Ziko alikuwa amelifikiria kwa wakati ule wa jioni. Kipindi Ziko na Kiduchu wanajadiliana kuhusu namna ya kutoroka, alitokea mtu mmoja ambaye alisimama kwa nje huku akiwaangalia kwa umakini. Yule mtu alikuwa ni miongoni mwa wale vijana waliokuwa wanaunda kikosi cha waasi wa Asambolanga. Yule mtu ambaye alikuwa ni mweusi wa wastani alikuwa ameshikilia bunduki aina ya MK47. Alitabasamu kidogo kisha akaondoka zake. Ziko na Kiduchu walibaki kwenye mshangao, kwani hawakuelewa lengo la yule kijana lilikuwa ni nini. Kitu kilichowatia mashaka zaidi ni lile tabasamu la yule mtu ambaye hakuwafahamu hata kidogo, japo walijua ni miongoni mwa waasi. Ziko aliona lile jambo lisiwaumize sana kichwa, kwani waliamua kurudi kwenye mada yao na kuanza kupanga mipango ambayo itawasaidia kutoroka. Kiduchu, nadhani unafahamu siku mbili hatujaingiza kitu chochote tumboni. Kwa hiyo mpango wangu wa kutoroka ambao ninauona unafaa upo hivi. Kesho asubuhi inabidi tuwavizie wale vijana wawili ambao wanakujaga kutusumbua, kisha tuwakabe kimya kimya na kuwapokonya silaha zao. Unajua baada ya kufanya hivyo tutajua namna gani ya kukimbia, aliongea Ziko kwa sauti ya chini kidogo, huku Kiduchu akionekana kuunga mkono lile wazo la Ziko. Kwa wakati huo matumbo yao wote wawili yalikuwa na sokota kwa kukosa chakula siku mbili. Kitu kibaya zaidi, ile maiti ya Sergeant Fidel ilikuwa inatoa harufu ya nyama mbichi ambayo ilikuwa inawafanyia kila muda watapike. Ilivyofika mida saa 7 usiku, giza lilikuwa ni kali kidogo. Mlango wa kile chumba kilichotengenezwa na miti migumu ulifunguliwa, hali iliyosababisha Ziko na Kiduchu washituke kidogo. Shhh, msipige kelele, nifuateni kwa nyuma, aliongea yule mtu aliyefungua ule mlango, huku sura yake ikiwa haionekani vizuri kutokana na giza ambalo lilikuwa ni kali sana. Ziko na Kiduchu hawakuwa na kitu cha kusubiria, kwani walihisi ni kama malaika mwema amewatembelea usiku ule ili awaokoe kwenye kifungo kile cha umauti. Yule mtu aliyefungua ule mlango alionekana kuwa ni mwenyeji wa lile eneo, kwani alianza kunyata kwa umakini wa hali ya juu, huku Ziko na Kiduchu wakiwa wanamfuatisha kwa nyuma. Kipindi lile tukio linatokea, hakuna muasi hata mmoja ambaye aliweza kushitukia ule mchezo, hivyo aliwatorosha Ziko na Kiduchu hadi walipofika maeneo ya mbali sana. Ni umbali mrefu sana yule mtu aliwapeleka Ziko na Kiduchu. Wakati huo jua nalo ndio lilikuwa linaanza kuchomoza, kwani walitumia masaa takriban 5 kutembea kutoka kwenye lile eneo la kambi ya juu ya waasi. Tunashukuru sana kwa msaada wako, lakini ungetoa hicho kitambaa usoni ili tukutambue, aliongea Ziko baada ya kufika eneo ambalo waliona lipo salama kabisa, akimsihi yule mtu aliyewasaidia aondoe kitambaa usoni ili wamtambue. Yule mtu ambaye mkononi alikuwa amekamata vizuri bunduki aliamua kuondoa kile kitambaa usoni. Ziko na Kiduchu walibaki kwenye mshangao baada ya yule mtu kuondoa kile kitambaa usoni mwake. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni yule mtu ambaye wakati ule Ziko na Kiduchu wanapanga kutoroka pindi walipokuwa wamefungiwa kwenye kile chumba cha miti. Alisogea hadi mlangoni kisha akatazama na kutabasamu. Akawaambia, naitwa Tony, ni raia wa Kenya. Nimejihusisha kwenye hiki kikundi cha waasi kwa miaka takribani miwili, lakini nadhani sasa inatosha. Nilipanga kuachana na hiki kikundi cha waasi muda mrefu sana. Ndio maana leo nimeamua kutoroka ili nirudi nyumbani kwetu Kenya. Nimewatorosha na nyie kwa sababu lafudhi yenu inaonyesha kabisa nyie ni Watanzania. Kwa hiyo sikupenda muuliwe kikatili ati ndani ya ile kambi ya waasi. Aliongea yule mtu aliyejitambulisha kwa jina la Tony huku akijiandaa kusonga mbele zaidi. Ziko na Kiduchu walimshukuru sana Tony kwa sababu bila yeye basi wasingeweza kujiokoa kirahisi kutoka kwenye ile kambi ya waasi. Nafikiri msaada wangu kwenu unaishia hapa. By the way, mimi naelekea kushoto, nyie elekeni kulia. Lakini moyo waangalifu sana kwa sababu najua huko nyuma tulipotoka watakuwa wanawatafuta sana. Tony alizidi kuongea akijaribu kuambia Ziko na Kiduchu wapite njia yao kwa sababu hakuna haja kuendelea kuongozana nao tena. Tony, sisi ni wageni huku Sudan. Tunaomba tufikishe japo maeneo ya mjini ili tuweze kupata msaada wa urahisi, alihoji Ziko huku akiwa anajaribu kumfuata Tony kwa nyuma. Tony alifikiria kwa muda kisha akaamua kuwaruhusu Ziko na Kiduchu wamfuate kwa nyuma. Walitembea umbali mrefu hadi walipotokeza kwenye kijiji cha Dakar ambacho kilikuwa kipo nje kidogo ya mji. Sare ambazo Tony alikuwa amezivaa zilikuwa ni sare ambazo waasi mara nyingi hupendelea kuzivaa. Kwa hiyo wanakijiji walivyoyaona yale mavazi na kuwaona wanakaribia kwenye kile kijiji chao, ilibidi wapige yowe kubwa kuashiria kuna uvamizi umeingia kwenye kijiji chao cha Dakar. Ziko alifanya ishara kunyoosha juu mikono yake kama njia ya kuonesha amani, lakini wanakijiji hawakutaka kuelewa hata kidogo. Wengi wao walionekana kukimbia huku na kule. Vijana nao kwenye kile kijiji cha Dakar waliamua kujiweka tayari kwa kuwadhibiti Tony, Ziko na Kiduchu ambao walikuwa wanakuja kwenye kijiji chao. Tony hakuogopa chochote, aliweka bunduki yake sawa kwa ajili ya kupambana na hatari ambayo itajitokeza mbele yao. Baada ya muda mfupi, wanakijiji karibia wote walionekana kujifungia kwenye nyumba zao. Hakuonekana hata kuku kukatiza kwenye kile kijiji wala hata sungura. Ina maana ndio umetukimbia kabisa, wakati sisi tunapita tu, hatuna ubaya nao, Kiduchu aliongea huku akiangaza huku na kule bila kumwona mtu yeyote. Ilibidi Ziko na Kiduchu wafakamie ndizi ambazo zilikuwa zimeachwa nje na baadhi ya wanakijiji kwa sababu walikuwa na njaa ya takriban siku mbili kuelekea tatu sasa. Baada ya kula zile ndizi, waliamua kushushia na maji ambayo yalikuwa pembeni ya mtungi mkubwa, kisha wakaanza kukatiza kwenye kile kijiji ili waishe zao. Kumbe kipindi wanafanya yale mambo yote, wanakijiji wenye nguvu hususan vijana walikuwa wamejipanga kwa kuwashambulia, kwa kuwashtukiza, kwani wakati huo kila kijana alikuwa amejibanza kwenye kona siri huku akiwa ameshikilia silaha za jadi kama vile mishale ya mikuki. Kipindi wanaondoka, Ziko alipiga hatua kama 4, ukasikika upepo mkali ukipita pembezoni mwa sikio lake. Ilibidi ageuke kwa tahamaki ili ashuhudie kitu kilichompunyua sikioni hapo.
Ndipo aliposhuhudia mshale uliorushwa na kumkosa sikioni ukitua chini. Wote chukua cover, Tony alitoa amri. Ziko na Kiduchu walale chini, kisha wakajisogeza hadi pembezoni mwa gogo kubwa lililo pembeni na kujikinga na mikuki ambayo wanakijiji walijitokeza kama nyuki na kuanza kuirusha kwa kasi. Tony aliona ni bora aanze kujibu mapigo, kwani alianza kufyatua risasi ambazo zilikuwa zinawaua wanakijiji wengi ambao walikuwa wanatumia silaha za jadi ambazo hazikuwa na uwezo wa kupambana na silaha za moto kama risasi. Ziko alichukizwa na kile kitendo cha Tony kuwaua wanakijiji kwa kuwapiga risasi. Acha kupiga risasi, tuongee nao kwa amani, alifoka Ziko akiwa ameinama chini. Kitendo cha Tony kumgeukia Ziko na kumsikiliza kilikuwa ni kosa kubwa, kwani mshale mmoja ulifyatuliwa kwa kasi ukatoa shingoni mwa Tony, huku mishale mingine ipatayo mitano ikitua kwenye kifua cha Tony ambaye alianza kuvuja damu huku akidondoka chini. Ziko alijiona mjinga sana, kwani yeye ndiye aliyesababisha kifo cha Tony apigwe na ile mishale kwa kuendelea kumwongelesha, hali ambayo ilimpotezea Tony umakini. Kwa hasira ya hali ya juu, Ziko aliamua kukamata ile bunduki ya Tony, akaanza kumimina risasi kama hana akili nzuri. Ziko alimimina risasi za kutosha huku akiwa amejawa na hasira sana. Wanakijiji waliokuwa kiherehere kwa kujisogeza mbele waliweza kumtambua Ziko vizuri, kwani aliwaua bila huruma. Ziko alimwambia Kiduchu ainuke kukimbia mbele zaidi, huku yeye akiwa anaendelea kupiga risasi wanakijiji ambao walikuwa ni wabishi. Siku hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa Ziko kufanya mauaji ya kutisha kwa watu ambao walikuwa hawana hatia. Ziko alivyoona amepata upenyo, ilibidi na yeye ajinasua kwenye lile gogo na kukimbia kumfuata Kiduchu. Hakuna mwanakijiji hata mmoja ambaye alikuwa ana hamu ya kumkimbiza Ziko, bali kitu ambacho kilikuwa kimetanda eneo lile ni vilio vya kwikwi, kwa sababu maiti za wanakijiji wengi hususan vijana zilikuwa zimetapakaa kwenye lile eneo. Ziko na Kiduchu walikimbia sana hadi walipofika eneo ambalo lilikuwa ni mbali na kile kijiji cha Dakar. Kiduchu, mimi ni mtu mwenye roho ya huruma sana, lakini mbona nimekuwa mtu wa kutekeleza mauaji ya kutisha kiasi hiki? Aliongea Ziko huku mikono yake ikitetemeka, kwa sababu yale mauaji aliyoyafanya yalichafua sana roho yake. Sijui nikwambie kitu gani Ziko, lakini tambua huruma yako ndio imesababisha Tony amekufa, lakini mauaji yako ndio yamesababisha mimi na wewe tumepona, aliongea Kiduchu kwa ufupi akiwa ameweka kama fumbo. Basi waliendelea kusonga mbele, na baada ya lile tukio Ziko na Kiduchu hawakukata tamaa. Waliendelea kusonga mbele hadi wakafanikiwa kufika kwenye mji ambao ulikuwa ni maarufu kwa biashara mbalimbali ndani ya Sudan. Ule mji ulionekana kuwa ni mji ambao umependeza sana, mji ambao ulitaka kumfanya Ziko aisahau Tanzania. Ulikuwa ni mji ambao uliiteka akili ya Ziko. Je, nini kitaendelea katika safari yao? Kasala ni mji maarufu sana nchini Sudan, kwani ulisifika kwa biashara za kila aina. Mji huo kidogo uliojitofautisha na miji mingine kutokana na maisha ya wakazi wake ambao walikuwa naishi kidogo kwa furaha, kutofautisha na miji mingine ambayo muda mwingi ilikuwa inavamiwa na waasi ambao walikuwa wanatekeleza masuala ya mauaji kila kukicha. Mji wa Kasala ulifanikiwa kulindwa na jeshi la Sudan ambalo halikuwa mbali sana, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa waasi kuuvamia ule mji wa Kasala ambao kila siku wakazi wake walikuwa wanaendelea na shughuli zao za kimaisha, hususan mambo ya kibiashara. Ziko na Kiduchu kwa bahati nzuri waliweza kutokea kwenye ule mji wa Kasala. Wakazi wa ule mji hawakuweza kuwazuru kwa sababu ya mavazi yao ambayo walikuwa wameyavaa. Mavazi ya Ziko na Kiduchu yaliwatambulisha kama ni wanajeshi ambao walikuwa wanalinda amani. Mama mmoja mwenye moyo wa huruma alivyoona Ziko na Kiduchu aliwahurumia sana.
Kwani kwa jinsi muonekano wao ulivyokuwa ilionyesha kabisa kwamba walikuwa wameyapitia magumu mengi sana. Unajua yule mama aliamua kuwapa hifadhi kwenye nyumba yake ili wajaribu kupata japo chakula, kwa sababu walionyesha dhahiri kabisa walikuwa na njaa sana. Ziko na Kiduchu walikuwa wanapata taabu sana kumwelewa yule mama kwa sababu alikuwa anazungumza Kiswahili kibovu sana. Alikuwa hajui Kiswahili vizuri, bali alikuwa anajua maneno machache tu ya Kiswahili. Ilibidi Ziko na Kiduchu wavumilie kwa sababu hawakuwa na njia nyingine ya kupata msaada kwa urahisi. Tunashukuru sana mama kwa msaada wako, aliongea Ziko akionyesha kushukuru baada ya kupewa chakula. Siku ya pili ilivyofuatia, Ziko na Kiduchu walibadilisha yale mavazi yao ya kijeshi yaliyochoka, kisha wakapewa nguo zingine za raia wa kawaida na yule mama ambaye alitokea kuvutiwa nao. Wiki moja ilipita, Ziko na Kiduchu wakaanza kuzoea yale maisha ya mji wa Kasala. Jeshi la Tanzania lilipokea taarifa za vifo vya wanajeshi wake nchini Sudan kwa masikitiko makubwa sana. Jeshi la Tanzania liliamini kabisa kuwa wanajeshi wote waliotumwa nchini Sudan walifariki, lakini ukweli ni kwamba Ziko na Kiduchu ndio wanajeshi pekee waliosalia bila kujulikana. Ilibidi huku serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwaenzi wanajeshi wake waliokufa nchini Sudani kwa kutoa heshima ya mwisho ili kuwaombea wapokelewe kwa amani huko ambapo wataenda kupumzika au kupumzisha nafsi zao. Familia nyingi za wanajeshi waliofariki zililia sana, lakini haikuweza kusaidia kuwarudisha. Jeshi la Tanzania kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliamua kuzisaidia zile familia za wahanga kwa kuzipatia pesa za kutosha kwa ajili ya kuendeleza maisha yao. Baada ya ile wiki moja kupita nchini Sudan, Kiduchu alikuwa ana hamu kubwa sana kurudi nyumbani, lakini Ziko alionekana kutokuwa tayari hata kidogo. Kwa nini? Kwa nini lakini rafiki yangu hautaki turudi Tanzania? Kumbuka kule ndio nyumbani tulipozaliwa, aliongea Kiduchu akiwa anamshauri Ziko warudi Tanzania. Wakati huo Ziko alikuwa amekaa ukumbini kwenye ile nyumba ya yule mama ambaye alikuwa amewapatia msaada. Yule mama alikuwa amewaambia wakae nyumbani kwake hadi watakapojisikia kurudi nchini Tanzania. Ziko baada ya kuyasikia maneno ya Kiduchu aliwaza kwa kina kisha akaongea. Kiduchu, wewe unaweza ukarudi mapema kabisa kama unahitaji. Mimi bado sijawa tayari kurejea Tanzania. Yalikuwa ni maneno ya Ziko. Kiduchu alisikitika kisha akaamua kufuata taratibu zote za kisheria ambazo zilimwezesha kurudi Tanzania, ambapo alikutana upya na familia yake ambayo haikuamini kumuona tena kwa sababu ilishaaminika kuwa amefariki. Jeshi nchini Tanzania lilivyopata taarifa Kiduchu kuwasili nchini liliamua kumfuatilia ili kumhoji kwa kina, kisha mwishoni likaamua kumwongezea cheo kwenye jeshi, kwani alikuwa jambo la kawaida kurudi akiwa hai. Kiduchu hakutaka kumwongelea Ziko, kwa hiyo aliamua ile siri ya Ziko kusalia Sudani kuiweka moyoni mwake. Hakutaka hata jeshi lijue, kwa sababu Ziko alimwambia Kiduchu asimuongelee pindi afikapo nchini Tanzania. Kiduchu alifungua ukurasa mpya wa maisha, akaanza upya akiwa kwenye cheo cha juu zaidi, japo kila alipokuwa anakumbuka vita alikuwa anakosa furaha kwa muda. Mapenzi muda mwingine ni kitu chenye nguvu sana, kwani kitu kilichomfanya Ziko abaki Sudani hakikuwa kingine bali ni mapenzi. Ziko alitokea kuzama kwenye penzi zito la binti wa Kisudani ambaye alikuwa ni mzuri wa sura hadi umbo. Alikuwa ni msichana mpole sana tena mkarimu, aliyekuwa na sifa zote za kuitwa mke. Yule msichana alijulikana kwa jina la Uruto. Ziko na Uruto kwa mara ya kwanza walikutana kwenye moja ya duka la vifaa vya ujenzi. Uzuri wa Uruto ulifanya Ziko aivunje ahadi yake ambayo aliiweka moyoni mwake ya kwamba hatopenda tena. Uruto Hakusita kumpokea Ziko kuwa mpenzi wake, kwani yeye pia alivutiwa na Ziko, hususan alivutiwa zaidi na Kiswahili cha Ziko ambacho kilikuwa kimenyoka sana. Ziko na Uruto walikubaliana siku moja waje kuishi pamoja kama mume na mke, huku wakipeana ahadi ya kwenda kuishi Tanzania pamoja, kitu ambacho kiliongeza zaidi furaha kwa Uruto ambaye alikuwa anaishi peke yake kwenye moja ya nyumba ambayo alikuwa amepanga kwenye ule mji wa Kasala. Ziko aliendelea kuishi katika ile nyumba ya yule mama aliyempa hifadhi, huku akiwa anakutana na Uruto kujadiliana mambo mbalimbali karibu kila siku. Mwezi ulipita, Ziko na Uruto wakiwa wamekolea kwenye penzi, japo hawakuwa wamekutana kimwili hata siku moja. Baada ya ule mwezi mmoja kupita, uzuri wa Uruto ulianza kumsababishia matatizo Ziko pamoja na yule mama aliyempatia hifadhi. Uruto alianza kukumbana na vishawishi vingi kutoka kwa mwanaume au wanaume wengine ambao walikuwa wanajiweza kifedha, lakini Uruto hakuwa tayari kwa kubali kwa sababu hakuwapenda hata kidogo. Uzuri wa Uruto ulianza kuwa usumbufu kwa Ziko, kwani kila siku alianza kupokea vitisho kutoka kwa watu ambao alikuwa hawafahamu. Watu waliokuwa wanamshawishi aachane na Uruto haraka iwezekanavyo. Ziko pamoja na kupewa vile vitisho, lakini bado aliendelea kuwa na Uruto, huku wakiwa wamepanga kukimbilia Tanzania ili wajiepushe na wale wanaume matajiri walio nchini Sudan ambao walionekana kuliingilia penzi la Ziko na Uruto kwa ajili ya kuliharibu. Ziko na Uruto waliendelea kuvumilia yale maisha kila siku, maisha ya vitisho na vurugu. Siku ziliendelea kusonga mbele, hatimaye miezi mitano ikapita, Ziko akiwa bado amepewa hifadhi na yule mama ambaye alikuwa anamchukulia Ziko kama mwanae. Yule mama alimpenda sana Ziko kwa sababu watoto wake wote wawili walishafariki. Kwa hiyo alimchukulia Ziko kama mtoto wake. Ziko naye alimheshimu sana yule mama, japo hakuwahi kumwambia kama amependa msichana wa Kisudani aliyejulikana kwa jina la Uruto. Tajiri mmoja mkubwa nchini Sudan ajulikanaye kwa jina la Azuma ndiye aliyekuwa mstari wa mbele wa kumfuatilia Uruto ili awe naye kimapenzi. Azuma alijaribu kila njia ya ustaarabu ili Uruto amuelewe, lakini Uruto hakushawishika hata kidogo. Azuma alijaribu kumuhonga pia pesa nyingi Uruto huku akimwahidi ahadi za kifahari, lakini Uruto hakujali chochote kwa sababu hakutokea kumpenda Azuma. Ile hali ilimkera sana yule tajiri ambaye aliamua kupanga jambo ambalo alihisi kwa upande wake litakuwa jambo sahihi la kuweza kumpata Uruto. Msichana wa Kisudani mwenye uzuri wa asili. Kuna siku Ziko na Uruto waliamua kutoka kwa ajili ya kwenda kutembea maeneo ya supermarket, huku wakiwa wamepanga kwenda kutambulishana siku hiyo kwa ndugu jamaa na marafiki au wazazi wa Uruto. Ziko alipanga siku hiyo wakitoka supermarket ampeleke Uruto kwa yule mama ambaye alimpatia hifadhi ili amjulishe kwamba Uruto ndiye mwanamke ambaye amepanga kumwoa. Baada ya kumaliza mahitaji yao yote kule supermarket, hatimaye Ziko na Uruto waliwasili nyumbani kwa yule mama, lakini walishtushwa kukutana na kikaratasi mezani kikiwa kimewapatia maelekezo kufuata. Ziko hakuweza kuelewa yale maandishi kwa sababu yalikuwa yameandikwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini Uruto aliyasoma yale maandishi kisha akashika kichwa chake kama ishara kushituka. Ziko alivyomuhoji Uruto kitu gani ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye ile karatasi, ni kwamba yule mama alikuwa ametekwa na kupelekwa mfichoni. Mbaya zaidi, wale watekaji walianza maagizo ya kwamba ili kumpata yule mama ni lazima Uruto na Ziko waende pamoja kwenye eneo ambalo lilikuwa limeelekezwa vizuri kwenye kile kikaratasi. Ziko alivyoambiwa vile alitaka waongeze msaada wa vyombo vya usalama, lakini Uruto alimkataza kwa kumwambia itakuwa hatari zaidi kama wakifanya hivyo, kwa sababu watasababisha maisha yao pamoja na yule mama kupotea. Ilibidi Ziko Na Uruto waongozane wao wawili hadi hiyo sehemu ambayo walielekezwa waende. Ilikuwa ni kwenye moja ya nyumba ambayo ilionekana ni kama imetelekezwa hivi. Yaani ilikuwa ni kama gofu. Kwa bahati nzuri walimkuta yule mama akiwa amefungwa kamba, huku pembeni amezungukwa na wanaume wanne waliojazia vizuri kabisa, wakiwa wameshikilia bunduki zao kwa umakini. Uruto aliogopa sana, kwani wale wanaume wanne walimtisha kwa jinsi walivyoonekana. Haikupita muda, upande wa pili wa chumba kingine alitokea Azma akiwa ametabasamu kwelikweli. Uruto alivyomuona Azma aliamua kumlaumu kwa lugha ya Kiarabu, akimwambia hakutakiwa kumteka mtu ambaye hakuwa na hatia. Ziko alikuwa bubu eneo lile, kwani lugha ambayo ilikuwa inatumika ilikuwa ni lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo hakuwa na jinsi zaidi ya kubakia mdomo wazi tu, amesimama huku asijue nini la kufanya. Yule tajiri alimwambia Uruto achague kitu kimoja kati ya kumpoteza yule mama au kumkubali Azma kama mpenzi wake. Uruto hakutaka kuona uhai wa mtu mwingine asiye na hatia unapotea mbele yake. Kwa hiyo aliamua kukubali kwa kimapenzi na Azma. Uruto ilibidi amgeukie Ziko kisha akamweleza kila kitu kilichozungumziwa kwenye lile eneo kwa lugha ya Kiswahili ambayo Ziko alikuwa anaielewa vizuri. Sasa Ziko hakuwa tayari kukubali kumwacha mpenzi wake achukuliwe kirahisi. Ziko alitaka kumkomboa yule mama pamoja na Uruto kwa pamoja. Kwa hiyo alijifyatua haraka akamrukia yule tajiri na kuanza kumtandika ngumi za mdomoni. Walinzi wawili wa Azma ilibidi wajisogeze ili wamsaidie bosi wao, lakini kabla hawajamkaribia walipokelea na mateke mawili ambayo hayakujulikana Ziko alikuwa ameyapiga kwa mtindo gani, hali iliyomfanya wale walinzi waanguke pembeni kama mizigo. Walinzi wawili wengine waliobakia ilibidi wamkumbe Ziko kwa pamoja kama mchezo wa mieleka, kwani hawakutaka kumpiga risasi. Ziko alivyokumbwa alianguka chini akaanza kupatiwa na yeye makonde mazito ambayo yalikuwa yanatua vizuri kwenye paji lake la uso. Haikuchukua dakika, sura ya Ziko haikutofautiana sana na mtu ambaye aliitamani asali na kuuvamia mzinga wa nyuki ambao walimshambulia kwa kupokezana. Ziko alikuwa amevimba sana kutokana na ngumi alizopigwa usoni. Uruto alilia sana huku akiwa amemkumbatia yule tajiri kwa lengo la kumwomba msamaha. Yule tajiri alivyomwona Uruto analia, aliamua kuwaambia walinzi wake wasitishe zoezi la kumpiga Ziko. Azma ilibidi amwachie yule mama akiwa hai, kisha akafanya mpango wa haraka wa Ziko kurudishwa Tanzania, kwa sababu aliona Ziko kuendelea kuishi Sudan ingeweza kumletea shida kwenye penzi lake na Uruto. Yule tajiri kwa kuwa alikuwa ana pesa nyingi, aliamua kumfanyia Ziko mpango wa haraka, kisha baada ya siku chache Ziko alirudishwa nchini Tanzania akiwa amemkosa Uruto. Roho ya Ziko ilimuuma, lakini faraja aliyoipata ni kuona yule mama aliyempatia hifadhi akiwa ameachiwa huru bila kudhurika, japo hakupata muda wa kumwaga pindi aliporudishwa Tanzania. Uruto hakuwa tena na mpenzi wake Ziko, bali Uruto alikuwa na mpenzi yule tajiri wa nchini Sudan. Mapenzi na huruma ni vitu vilivyoonekana kumtesa sana Ziko kwa muda mrefu ndani ya maisha yake. Ziko akiwa Tanzania alipanga kufungua ukurasa mpya wa maisha yake. Ziko hakutaka tena kuwa mwanaume wa ovyo, bali alitaka kuwa mwanaume wa mfano ili kila kijana ajifunze kupitia maisha yake. Uzuri ni kwamba ile nyumba yake Kigamboni aliikuta ikiwa bado kwenye hali nzuri. Ziko hakutaka tena jeshi, kwa hiyo hakutaka tena kurudi jeshini, bali aliamua kuishi maisha yake kivyake. Baada ya mwaka mmoja kupita, Ziko aliona nyumba yake haijakamilika. Aliona kabisa kuna kitu kinakosekana ndani ya nyumba yake. Ziko alitaka kuoa ili akamilishe maandiko. Unajua msikilizaji, wanawake wengi walimtamani Ziko, lakini mwanamke mmoja tu ndiye alionekana kuwa mtu sahihi kwa Ziko. Hakuna mwingine bali
Yule mwanamke alijulikana kwa jina la Angelina. Angelina ni nani hadi Ziko avutiwe naye? Je, Ziko atafanikiwa kumshawishi Angelina ili awe mpenzi wake na kuanza maisha ya ndoa wakiwa pamoja? Angelina alikuwa ni mwanamke wa kawaida kabisa. Alikuwa ni mfupi kiasi, mwenye umbo dogo. Hakuonekana kuwa mwanamke mwenye mvuto sana kwa mwanaume. Hata Angelina pia aliweza kujitambua ya kwamba hakuwa mwanamke aliyovutia wanaume wengi, jambo ambalo kuna kipindi lilikuwa linamuumiza sana moyoni mwake. Angelina alikuwa anaishi maeneo yale ya Kigamboni ambayo Ziko alikuwa anaishi. Angelina alikuwa bado anaishi na wazazi wake wote wawili walikuwa wanampenda sana binti yao, kwani ndiye mtoto wa kipekee waliyebahatika kumpata. Angelina alibahatika kumaliza elimu ya juu katika chuo cha TIA, lakini kwa bahati mbaya alikuwa bado hajapata ajira. Kwa hiyo alilazimika kusalia nyumbani kwao akiwa anasubiri nafasi za kazi zitangazwe ili aweze kuomba nafasi ya kuajiriwa. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi mida asubuhi, Angelina akiwa anatoka dukani kununua mahitaji nyumbani. Ndio alikutana na Ziko barabarani. Ziko alimsimamisha Angelina kwa lengo la kuongea naye. Samahani dada kwa usumbufu. Naweza nikaongea na wewe jambo kidogo tu, japo maneno mawili matatu kama hutujali. Aliongea Ziko huku akiwa anamwangalia Angelina kwa kigugumizi. Angelina hakuamini macho yake, kwani alikuwa jambo la kawaida kwa yeye kusimamishwa na mwanaume tena maeneo ya barabarani kama ilivyotokea siku hiyo. Hamna shida, unaweza ukaongea tu na kusikiliza, alijibu Angelina huku akiwa anaonyesha aibu kwa mbali, japo alijaribu kujikaza. Ziko alikohoa kidogo kisha akaanza kuongea maneno ambayo alihisi yatamfanya awe huru zaidi. Mimi naitwa Ziko. Ninaishi kwenye ile nyumba kule upande wa pili. Ningeomba kama ukipata muda tukutane mahala ambapo patakuwa salama zaidi ili tuongee vizuri, kwa sababu nina maongezi ya kina juu yako. Aliongea Ziko kisha akampatia namba za simu Angelina ambaye alitaka kusita kuzipokea, lakini mwisho wa siku aliamua kuziandika kwenye simu yake. Baada ya yale maongezi barabarani, Ziko na Angelina walitengana, kila mmoja aliondoka kivyake. Ziko hakutamani tena mwanamke aliyeumbika kupitiliza, kwani mambo aliyoyapitia huko nyuma yalimpa fundisho maishani mwake. Ziko alihisi kabisa kuoa mwanamke ambaye ni mzuri sana ni kujisababishia matatizo, kwani Uruto alikuwa ni miongoni mwa wanawake waliompa fundisho kubwa sana maishani mwake. Siku zilivyozidi kusonga mbele, hatimaye Ziko na Angelina walikutana kwenye fukwe maarufu ndani ya Dar es Salaam. Zilikuwa ni fukwe za Mbalamwezi. Kama nilivyokueleza Angelina, mimi mwenzio nipo serious, nina mpango kuja kukuoa na kukufanya kuwa mke bora kwangu. Nishateswa sana mapenzi Angelina, ndio maana nataka nikuoe ili uwe wangu wa maisha. Naomba unifikirie tafadhali, aliongea Ziko akiwa ameketi na Angelina pembezoni mwa ile fukwe ya Mbalamwezi. Angelina alikuwa njia panda, kwani alishindwa kumwelewa Ziko kama alimpenda kweli au alikuwa anataka kumsababishia matatizo na kumkimbia hapo baadaye. Angelina baada ya kutongozwa na Ziko aliamua kuinamisha kichwa chake chini huku akiwa ni kama mtu ambaye anatokwa na machozi. Ziko, mimi siamini kama unanipenda. Inaweza kuwa unataka kunisababishia matatizo, aliongea Angelina huku akiwa anapangusa machozi ambayo yalikuwa yanatiririka kiasi. Ziko alifanya kazi kubwa kumshawishi Angelina ambaye aliomba apewe muda wa kufikiria kama atakuwa tayari kujihusisha na mahusiano. Miezi miwili ilipita, Angelina akaja kumkubalia Ziko kuwa mpenzi wake. Ziko alifurahi sana, akajiona kuwa mshindi, kwani aliona ni ndoto yake ya kumpata mke mwema imekamilika. Mahusiano ya Ziko na Angelina mwanzoni yalianza kwa siri sana, lakini kadri siku zilivyozidi kusonga mbele ndivyo yalizidi kuwa wazi hadi Baadhi ya wanawake waliojiamini kuwa na maumbo mazuri wakaanza kuchukia kwa sababu walitamani kuwa na Ziko, lakini nafasi hiyo hawakuipata. Yaani shoga yangu, kasichana kenye kabaya, hebu angalia. Hakalingani hata kanavyotembea, utadhani kanataka kuanguka vile. Vile vitako kachapati lokosa mafuta. Aha. Aliongea mwanamke mmoja aliyejaliwa sura na umbo akionyesha kumkashifu Angelina ambaye alikuwa anapita na Ziko pembezoni mwa barabara. Ziko alikerwa na maneno ya yule mwanamke
ambaye alikuwa anapita na Ziko pembezoni mwa barabara. Ziko aliamua kurudi nyuma hadi kwa yule mwanamke ambaye alikuwa amesimama na wenzake, kisha akamkunja mithili ya mtu mhalifu.
Rudie tena nikusikie, alifoka Ziko kwa hasira. Ilibidi Angelina aingilie kati kwa kuwatenganisha, kisha wakaondoka zao. Angelina hakupenda ile tabia ya Ziko ya ubabe, kwa hiyo aliamua kumshawishi wawe wanaenda kanisani kila Jumapili. Ziko hakuwa na jinsi, aliamua kuwa muhudhuriaji mzuri wa kanisani kila ifikapo Jumapili. Kwa wakati huo Ziko hakuwa amepata kazi nzuri, kwa hiyo muda mwingi alikuwa anatumia pesa zake ambazo alikuwa amezihifadhi benki. Mahusiano ya Ziko na Angelina yalizidi kukua hadi ikafika kipindi Angelina akawa anaenda nyumbani kwa Ziko kumtembelea. Hapana Ziko, hatuwezi kufanya hadi tufunge ndoa. Naomba uwe mvumilivu mpenzi wangu, aliongea Angelina kwa sauti ya upole akiwa anamkataza Ziko asijaribu kumuingilia kimwili kwa sababu Ziko alikuwa kwenye mihemko mikubwa sana. Ziko alitamani sana kushiriki tendo la ndoa siku ile ambayo mpenzi wake alimtembelea, lakini Angelina alishikilia misimamo yake kwamba hadi ndoa ifungwe ndipo wapate nafasi ya kufurahi tendo kwa pamoja. Ziko ilibidi awe mpole, kwani siku hiyo hakuambulia hata busu. Hakika Angelina alikuwa ni mwanamke mwenye msimamo mkali. Angelina ilibidi awataarifu wazazi wake kwamba ameshampata mwanaume ambaye anataka kumuoa. Wazazi wake walifurahi huku wakiwa wanasubiri kwa hamu sana siku ya kuolewa na mwanaume ambaye alikuwa ni Ziko. Kuna siku Ziko akiwa amepumzika nyumbani kwake alipata ugeni wa ghafla. Ule ugeni haukuwa na ubaya wowote, lakini ujumbe ambao ule ugeni uliuleta nyumbani kwa Ziko ulimshtua sana Ziko. Mwanaume mmoja ambaye alivalia suti nyeusi iliyomkaa vizuri alisimama nje ya mlango wa nyumba ya Ziko, kisha akawa anampatia Ziko taarifa ambaye alitumwa ailete. Bila shaka wewe ni Ziko, mmoja wa wanajeshi ambao mlitumwa Sudan. Naitwa Kamanda Gebo. Kesho unahitajika haraka kambini Lugalo, aliongea yule mwanaume kisha akaishia zake. Ziko alibaki mdomo wazi, kwani hakutamani tena kazi ya jeshi, lakini kitendo cha kupewa ile taarifa kilimfanya ashituke sana. Ziko alirudi ndani akajitupa kwenye kochi lake huku kichwa chake kikiwa kimejawa na mawazo mengi sana. Jambo lililomshangaza Ziko ni kwamba hakuwa amempatia mtu yeyote taarifa ya kurejea kwake nchini Tanzania. Inakuwaje aitwe kambini? Lazima kutakuwa na mtu aliyepeleka taarifa kambini. Mungu wangu, itabidi niende tu. Kama wakiamua kunipa adhabu sawa, aliwaza Ziko, kisha akapitiwa na usingizi pale pale. Siku iliyofuata Ziko alivaa kiraia akajipeleka moja kwa moja hadi kwenye kambi ile ya Lugalo ambayo alikutana na viongozi wakubwa wa jeshi. Ziko alivyofika pale kambini alishangaa anakamatwa haraka haraka, kisha akafikishwa kwenye chumba maalum kwa ajili ya mahojiano. Ziko alianza kupelelezwa kwa kuulizwa maswali. Mwanzoni ilifahamika kwamba wewe ulikuwa miongoni mwa wanajeshi waliofariki nchini Sudan, lakini baada ya uchunguzi wa kina iligundulika kwamba haukufa bali ulirejea Tanzania kwa siri na kupuuza amri za jeshi. Ndio maana uliamua kujichimbia siku zote hizo. Ulikuwa unataka kuliuza jeshi, si ndio? Alihojiwa Ziko na kiongozi mmoja wa jeshi. Ziko alimwangalia yule kiongozi kwa dakika kama 3 kisha akaongea. Mkuu, sikuwa na lengo la kuliuza jeshi, lakini nilifanya vile kama njia ya kupumzisha akili yangu kwa sababu
Mambo ambayo niliyashuhudia Sudan ilikuwa inatisha sana, aliongea Ziko kwa kujiamini sana. Ziko alitambua kabisa alikuwa ametenda kosa kubwa sana, kwani mwanajeshi yeyote haruhusiwi kuacha kazi kirahisi pasipo sababu yoyote ya msingi. Ziko alishakubaliana na hali yoyote, kama wakitaka kumuua sawa, kumfunga sawa tu, aliona vyote ni sawa. Mkuu wa kile kitengo cha mahojiano alimwangalia Ziko kwa mshangao kiasi, kisha akaanza kuzunguka zunguka mule ndani kwenye chumba cha mahojiano. Baada ya muda, yule mkuu wa mahojiano aliamua kumwambia Ziko amfuate kwa nyuma, wakawa wanaelekea kwenye chumba kingine pale pale kambini. Ziko alianza kufuata kwa nyuma huku akiwa ni mwingi wa wasiwasi. Kuna muda alikuwa anataka kukimbia, lakini wingi wa wanajeshi kwenye ile kambi ya Lugalo ulimfanya awe mpole. Mlango wa kile chumba ulivyofunguliwa tu, Ziko alibaki kwenye mshangao mkubwa, kwani hakuamini kitu alichokiona. Ziko aliona wanajeshi wapatao 10 wakiwa wameshikilia bunduki zao vizuri, kana kwamba wanataka kumpiga Ziko risasi. Mwanajeshi mmoja miongoni mwa wale wanajeshi 10 aliinama chini ya meza akachukua boksi na kuliweka juu ya meza, kisha nyimbo za kijeshi zikaanza kuimbwa kwa pamoja. Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Hiyo ilikuwa ni nyimbo ambayo iliimbwa na wale wanajeshi wapatao 10, huku Ziko akiwa haelewi kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Yule mkuu wa mahojiano aliyekuwa anamhoji Ziko alisogea kwenye kile boksi, akalifungua na kutoa uniform, nguo mpya za jeshi. Akamkabidhi Ziko, kisha akapiga ishara kutoa heshima kwa Ziko. Welcome again, Kamanda. Karibu tena kamanda, aliongea yule mkuu wa mahojiano, kisha wale wanajeshi wengine 10 wakatoa heshima kwa Ziko. Ilionyesha kabisa Ziko alikuwa ametunukiwa cheo kikubwa sana. Ziko ilibidi aipokee ile heshima, japo bado alikuwa ameachiwa njia panda, hakuelewa imekuwaje hadi atunukiwe cheo kikubwa kama kile. Pia Ziko hakujua ni nani alitambua kuwa amerudi Tanzania. Ziko aliamua kuvaa yale mavazi ya kijeshi yaliyoupendezesha mwili wake vizuri. Mara hafla simu ya mezani ndani ya kile chumba iliita. Ile simu ilimlenga Ziko, kwa hiyo Ziko alianza kuongea na mtu ambaye aliipiga ile simu. Sauti ya upande wa pili wa simu ilisikika ikiongea. Afande, Afande Ziko, huu ni mwanzo tu. Ukitoka nje utapigiwa gwaride na kambi nzima. Wewe ni mtu wa muhimu sana, ndio maana nimekupa hicho cheo. Usiwe na wasiwasi, tukutane kwenye uwanja wa gwaride. Vikosi tayari vipo tayari. Ziko alipokea yale maelekezo, kisha simu ikakata. Ile sauti haikuwa ngeni masikioni mwa Ziko. Ilibidi Ziko aongozane na wanajeshi wengine wenye vyeo hadi kwenye uwanja wa gwaride. Wanajeshi walijipanga kwenye vikosi maalum, kisha gwaride la kumtunuku Ziko lilianza. Lilikuwa ni kama tukio ambalo lilipangwa kwa muda mrefu, kwa sababu baadhi ya viongozi wa serikali wenye nyadhifa kubwa nchini Tanzania walikuwepo siku hiyo. Ziko alivyopiga jicho upande wa pili, alimwona Kiduchu akiwa amejaa vyeo vingi sana begani mwake. Kiduchu alipanda kwenye jukwaa maalum akapewa kipaza sauti na kuanza kuongea. Attention! Mguu pande, mguu sawa. Mafande, namtambulisha kwenu Sergeant Ziko ambaye ni mtu muhimu kwenye hili jeshi, aliongea Kiduchu, kisha heshima ikatolewa kwa Ziko. Pale ndipo Ziko aligundua kuwa mtu aliyefanya mambo yote yale alikuwa ni Kiduchu, ambaye kwa wakati ule alikuwa ni mwanajeshi mwenye nyadhifa kubwa sana. Baada ya zile sherehe kuisha, Kiduchu alimfuata Ziko na kuanza kuongea naye. Ziko, wewe ni kama kaka yangu uliokoa maisha yangu nchini Sudan, kwa hiyo siwezi kukuacha. Ndio maana nimeamua kukupa hiki cheo, kwa sababu mimi sasa ni mwanajeshi mkubwa sana hapa kambini. Najua haukupenda ujulikane kama umerejea Tanzania, lakini kiukweli nilishindwa kujizuia. Ndio maana nilifanya uchunguzi wa siri sana hadi nikatambua mahala ambapo ulikuwa unaishi, aliongea Kiduchu huku akiwa amemshika Ziko begani. Maneno ya Kiduchu alimfanya Ziko akumbuke vitani, hususan nchini Sudan.
Ziko alishindwa kujizuia, kwani kilio, machozi yasiyo na ukomo na sauti ya maumivu ilimtawala. Ni macho yake pekee ndiyo aliweza kutoa machozi. Kiduchu alimkumbatia Ziko huku akimfariji ya kwamba kila kitu kipo sawa, asijali. Usilie, usilie Ziko, utasababisha na mimi nilie. Au bado una roho yako ile ya huruma ambayo kuna kipindi ilitaka hata kutuponza? Aliongea Kiduchu huku akiingiza na utani kidogo, hali iliyomfanya Ziko akatabasamu. Ziko alirudi tena kazini, akawa mwanajeshi mwenye cheo kizuri jeshini. Maisha yalizidi kuwa mazuri kwa Ziko, lakini siku ambayo Angelina aligundua kuwa Ziko ni mwanajeshi ilikuwa ni kizaazaa, kwa sababu Angelina hakupenda kabisa kuolewa na mwanajeshi. Ziko baada ya kuona Angelina anataka kubadili msimamo wa ndoa, ilibidi afanye kazi ya ziada ya ushawishi kwa ajili ya kumweka Angelina karibu. Ilibidi Ziko na Angelina wakutane kwenye maeneo ambayo yalikuwa na usalama kwa ajili ya kujadili jambo. Angelina alitii wito wa Ziko japo kishingo upande. Ziko na Angelina walikutana kwenye maeneo ya kupumzika ambayo yalikuwa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Angelina mpenzi, ina maana mimi nakuambia ukweli ya kwamba mimi ni mwanajeshi ndicho kitu ambacho kimekuwa tatizo? Aliongea Ziko akiwa pembeni ya Angelina. Hapana Ziko, haujakosea kuniambia ukweli, lakini mimi naogopa kuolewa na mwanajeshi. Hiyo kazi ni hatari sana, nahofia kuna siku utaniacha mpweke pindi utakapopelekwa huko kulinda amani kwenye nchi mbalimbali. Aliongea Angelina huku akiwa ni mwingi wa mawazo. Ziko alimshika bega Angelina kisha akamweleza hali halisi jinsi ilivyo. Angelina mpenzi, jeshi sio kifo. Naomba unipende kama nilivyo. Najua wewe ni mwanamke mwenye mapenzi ya dhati sana. Ndio maana sipo radhi kukuacha ili niende kwa mwingine. Usinifanye hivyo mpenzi wangu. Naomba safari yangu ya mapenzi iishie kwako. Sitaki tena kuumizwa. Yalikuwa ni maneno mazuri ya Ziko yaliyomuingia Angelina vizuri kabisa. Angelina alitafakari kwa kina kisha akamgeukia Ziko na kumwambia, nakupenda sana Ziko, haina shida. Tutafunga ndoa kama tulivyopanga. Mungu atuongoze. Hayo yalikuwa ni maneno aliyoongea Angelina. Ziko alifarijika sana kuona Angelina amerudisha moyo wake. Ile siku ilipita vizuri huku kila mmoja akionyesha kumpenda mwenzake zaidi. Baada ya siku kadhaa kupita, Angelina aliamua kumkaribisha Ziko kwao, kisha kumtambulisha kwa wazazi wake ambao walimpokea na kumfurahia sana Ziko. Taratibu za mipango ya harusi baina ya Ziko na Angelina zilianza. Kila mmoja mtaani pale Kigamboni aliweza kutambua ya kwamba siku sio nyingi Ziko na Angelina walikuwa wanaenda kufunga ndoa. Baadhi ya watu walifurahi huku wengine wakionyesha kuchukizwa na ile ndoa ambayo ilikuwa inatarajiwa kufungwa siku chache zijazo. Watu wengi waliokuwa na chuki za waziwazi, wengineo walikuwa ni wanawake ambao walitamani sana kutoka na Ziko kimapenzi, lakini Ziko hakuwa tayari. Moyo wa Ziko ulikuwa umekufa na kuoza kwa Angelina, mwanamke aliyeonekana wa kawaida sana kuanzia sura hadi umbo. Maandalizi ya ndoa ilifanya kwa utaratibu kama ilivyopangwa. Hatimaye siku ya harusi ilifika, huku watu wakiwa wamejumuika kwa ajili ya kusherehekea ile harusi ya Ziko na Angelina. Ndugu wa upande wa pili waliwasili maeneo ya kanisani ambapo ndoa ilifungwa, huku kukiwa hakuna kipingamizi chochote kilichojitokeza. Kiduchu hakukosa kwenye ile harusi, kwani alikuwa ni mtu wa muhimu sana kwa Ziko. Baada ya kutoka kanisani, sherehe za harusi zilihamia kwenye ukumbi mmoja mkubwa ulio maeneo ya Upanga. Hakika siku ya wageni waalikwa walikuwa ni wengi sana. Walikula na kusaza. Wapenda pombe nao hawakuachwa nyuma, kwa sababu zilinunuliwa bia za aina mbalimbali kwa ajili ya kufurahia. Hongera kaka. Hongera sana kwa kuvuta jiko. Naona usiku ushakuwa mnene. Mimi ngoja niwahi kupumzika.
Aliongea Kiduchu akiwa anamuaga Ziko kwa sababu ilikuwa imetimu mida ya saa 5 usiku. Nashukuru sana rafiki yangu kwa sapoti yako kubwa ya kutosha. Mimi pia inabidi nikapumzike sasa, alijibu Ziko, kisha akaingia kwenye gari na kurudi nyumbani kwake maeneo Kigamboni akiwa na mke wake. Wakati wapo katika hiyo mipango na nini na mambo ya fungate, alimwambia mke wake, mke wangu, leo nadhani nitakuwa huru kupewa haki yangu ambayo nimesubiri kwa siku nyingi sana, aliongea Ziko akiwa amelala kitandani huku amemkumbatia Angelina wake. Ilibidi Angelina afumbe macho kwani ilikuwa ni mara yake ya kwanza kukumbatiwa na mwanaume kitandani. Ndiyo mume wangu, leo ni ruksa, lakini inabidi unifundishe kwa sababu mimi sijui chochote, alijibu Angelina huku akiwa na aibu sana. Angelina ilibidi amueleze ukweli Ziko ya kwamba hajui chochote kuhusu kufanya mapenzi kwa sababu siku hiyo Ziko ndiye aliyekuwa anapata bahati ya kulala naye kwa mara ya kwanza. Yaani, kwa ufupi msikilizaji, tusiulizane tu kwenye comment bwana kwamba ni kweli Angelina kwa umri huo. Yaani Angelina alikuwa ni bikira, alikuwa hajawahi kukutana na kimwili na mwanaume yeyote yule. Ziko hakuwa na hiana, aliamua kuanza kumwelekeza mke wake hatua moja hadi ya mwisho jinsi ya kufanya ili asije akajihisi maumivu. Shughuli ya kumleta Angelina kwenye ulimwengu wa mapenzi haikuwa rahisi, kwani alitumia takriban masaa 3 kumwelekeza Angelina ambaye muda mwingi alionekana kuwa msumbufu huku akidai anaumia. Hatimaye mwishoni Ziko alifanikisha kumtoa Angelina katika ulimwengu wa kisichana na kumleta katika ulimwengu wa utu uzima. Pole sana. Siku nyingine hautahisi maumivu, aliongea Ziko, kisha akambusu Angelina na kumkumbatia akiwa tayari ameshafanikisha kufanya tendo la ndoa. Kiukweli siku hiyo Angelina alihisi maumivu makali sana kwa sababu ndio ilikuwa siku yake ya kwanza, lakini kadri siku zilivyozidi kusonga mbele yale maumivu hayakuwepo tena, bali raha ya ajabu ndiyo ambayo Angelina alikuwa anaipata kutoka kwa Ziko. Miaka miwili ilivyopita, Angelina alibahatika kuwa mjamzito ambaye alikuja kujifungua mtoto wa kiume waliyempa jina la Shedrack. Angelina pia alibahatika kupata kazi ya uhasibu maeneo yaliyo karibu na Mnazi Mmoja. Ziko na Angelina waliishi maisha ya furaha sana kwa sababu walikuwa wamependana kwa dhati. Ziko pia alijifunza kitu katika maisha yake aliyoyapitia, hususan ile roho yake ya huruma aliyoionyesha kipindi yupo Sudan. Ilimfundisha kwamba sio kila sehemu huruma inahitajika, bali kuna sehemu inabidi uweke huruma pembeni ili uweze kumshinda adui yako. Msikilizaji, maoni yako ni muhimu sana. Nilipofanya vizuri unaruhusiwa kunisifia, lakini pia nilipofanya vibaya unaruhusiwa pia kunikandia. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila inapoitwa leo. Huu ndio mwisho simulizi yetu inayoitwa Muuaji Mwenye Roho ya Huruma. Kitu kizuri na cha pekee ni kwamba kuifurahia familia kutoka mataifa mbalimbali ambao wanaendelea kufuatilia simulizi zangu kupitia Emotion Worlds, simulizi za sauti, lakini pia kupitia WhatsApp number kwa nambari ya simu ambayo ni 0657 20 31 46. Kwa wewe ambaye uko nchi za nje, anza na alama kujumlisha 255, halafu utafuatiza hizo namba ambazo zimefuata ambazo nimekutajia hapo. Sina la ziada na nikutakia siku njema na endelea kuwa nasi. Share hii linki ambayo imekufikia sasa hivi, lakini pia kama uko na kadamnasi ya kutosha, hakikisha kwamba unawapatia pia rafiki zako ili waendelee kujumuika na sisi kupitia simulizi za sauti. Mimi ni EmmanuelChilimo na mtunzi wa simulizi hii ni Andrew Shadow, the killer wa hizi kazi, ambaye pia anapatikana kwa simu namba 0677 88
49 81 au kupitia email yake ambayo ni andrewshadu44@gmail.com.